Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera amekagua na kutembelea eneo la viwanda vidogo vya uchakataji wa mazao ya nafaka na kupokea changamoto za wamiliki wa viwanda.
Haya maeneo yetu unavyoyaona mkuu, hatujapimiwa. Kwa hiyo zile changamoto zinatuia ugumu hata kukopesheka. Majengo yetu yana thamani kubwa, lakini ukienda kwenye taasisi za kifedha wanaweza wakakwambia wewe una ukomo.
Kufuatia kukosekana kwa hati miliki za maeneo ya viwanda vidogo, nimemuuliza mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda Michael Zungu kulikoni.
Sio kwamba viwanda vyote havina hati, kuna baadhi ya viwanda vina hati, lakini kwa sasa hivi tuna discourage kwa sababu imeshakuwa katikati ya mji, ndio maana tumesema viwanda vyote vitaenda eneo la Mtakumbuka.
Uruila oye!
Kutoka hapa viwandani, mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera akafika hadi kijiji cha Uruila. Hapa pana mgogoro wa muda mrefu. Serikali imetekeleza mradi mkubwa wa ujenzi wa skimu ya umwagiliaji, haitumiki kwa amri ya mahakama.
Ukiuliza asili ya pale, alikuwa hana zaidi ya heka moja, lakini kwa ufundi na mvitisho vyake na ufundi wake umetuwekea hasara ya milioni 800 na watu kukosa pa kulima na ujanja ujanja wake.
Tumeadhirika sana na tumenyanyaswa sana Waruila. Sasa mimi nakuuliza, hii Uruila iwe ya watu wa Hutu au vipi? Mtupeleke mahali popote. Sina neno.
Wazee wa kijiji cha Uruila wakamweleza mkuu wa mkoa wa Katavi kuwa kuna haja ya kukaa meza moja na Marcelina Makungu.
Wakati anakuja rais Lima hapa kwa kutoa maonyesho aje yakute Nyerere, alipewa kaeneo pale jirani na Mwembe. Mimi niko hapa.
Kufuatia sakata la skimu ya umwagiliaji ya Uruila kutotumika licha ya serikali kuikamilisha kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 800 tangu mwaka 2013, mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Homera akatoa maelekezo ya serikali.
Mawazo ya wengi ndio mawazo ya wananchi wote. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine halmashauri iangalie namna ya kukata rufaa ili tuweze kupata haki, kwa sababu huu mradi tumeweka hela nyingi za serikali takriban milioni 800. Sasa milioni 800 zinaenda zinapotea kwa ajili ya mtu mmoja, kitu ambacho hakiwezi kuvumilika. Kwa hiyo sasa, kwa sababu yeye alitushinda kisheria, na sisi twende kisheria.